Karibu sana tuzungumze michezo kwa yale ambayo yamejiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo na burudani kwa siku ya leo. Kubwa ikiwa ni michuano ya ligi kuu ya kandanda Tanzania, michezo kadhaa ikichezwa hii leo kwenye viwanja mbalimbali. Kwenye uwanja wa Namfua pale Singida tumeshuhudia mchezo baina ya vijana wa Dar es Salaam Young Africa wakilazimishwa sare ya kutofungana dhidi ya Singida United. Mchezo mwingine pia ukiwa ni Kagera Sukari akishindwa kutumia uwanja wake wa nyumbani Kaitaba akiambulia kichapo cha magoli ni goli 1-0 dhidi ya Mbeya City. Na michezo mingine kadha wa kadha tumeshuhudia Lipuli akimchapa KMC goli 1-0, Stendi Chama Lawana akimbutua Ndanda goli 2-0 katika uwanja wa Kambarage kule Shinyanga. Mchezo mwingine ni JKT Tanzania akautumia vyema uwanja wake wa nyumbani akamchapa Biashara ya pale Mara goli 3-1, lakini kubwa ilikuwa ni kule Singida katika dimba la Namfua Singidani pale tukashuhudia Dar es Salaam Young Africa akishindwa kupata matokeo mazuri katika mchezo mwingine akilazimishwa sare ya bila kufungana dhidi ya vijana hao wa Singida. Na kwenye line ya simu tunaye ni msemaji wa Singida United ni Kales Katemana. Labda tuambie kuhusiana na mchezo wenyewe ulivyokuwa kwa siku ya leo. Kales Katemana, mchezo baina yenu Singida dhidi ya Dar es Salaam Young Africa uliutazama na mmetoshana ubavu kwa sare ya bila kufungana. Labda unawezaje kuzungumza mchezo wa leo namna ambavyo ulikuwa?
Na mchezo umemalizika kwa sare. Kwa sare, mchezo ulikuwa kiukweli ulikuwa vuta ni kuvute. Kwanza Yanga wametawala sana na wakakosa kama goli mbili, lakini kipindi cha pili sisi ilikuwa kama vile nidhamu yetu tukaweza kuweza kudhibiti na kufanya mabadiliko ambayo yaliweza kutusaidia kuweza kuwadhibiti Yanga na yaani naweza nikasema sijui Yanga walishia pumzi, sijui ilikuwaje, lakini sisi tulichokifanya ni kuhakikisha maeneo nyeti muhimu na watu muhimu wa Yanga tunawadhibiti, na kweli tukafanya hivyo. Sasa ikabaki nafasi ya kumalizia, lakini sijui mwalimu inabidi afanye kazi ya ziada kumalizia eneo la ushambuliaji.
Kales, pengine labda unazungumziaje kiwango cha Singida ambacho wameweza kuonyesha hii leo na kuambulia sare hiyo ya bila kufungana?
Performance sisi, mimi naweza nikasema kama kwa tokea amekuja huyu mwalimu ni kama 80% au 70%, lakini tunahitaji kukamilisha 100%, ina maana eneo la forward line.
Baada ya sare hiyo ya bila kufungana, kiwango cha Singida labda unakizungumziaje? Umeridhishwa na performance ya Singida katika mchezo wa leo?
Kweli hatujaridhishwa kwa sababu tuna mtihani, tuna pointi 27, ina maana tulikuwa tunataka pointi 3 ili tufikishe pointi 30, ikiwa baada ya mchezo unaofuata ambao tutakwenda kucheza mchezo wa FA na JKT Tanzania tutatoka nje mechi 3. Kwa hiyo ilibidi lazima tuchukue pointi hizi.
Pengine Kales, unawaambiaje wana Singida kuelekea katika michezo mingine ambayo mnakwenda kucheza ligi kuu ya kandanda Tanzania TPL pamoja na ile ya Azam Sports Federation?
Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa mwalimu nimeongea naye baada ya mchezo, yeye amesema watarajie mabadiliko baada ya michezo miwili.
Naam, nikushukuru sana Kales Katemana.
Nakushukuru sana.
Asante sana. Naam, ni msemaji wa klabu ya soka ya Singida Kales Katemana akizungumzia kuhusiana na namna ambavyo mchezo wa leo Singida akitoshana ubavu dhidi ya vijana wa Dar es Salaam Young Africa katika uwanja wa Namfua pale Singida, namna ambavyo ulivyokuwa umeweza kusikiliza hapo. Na nilikwambia pia michezo mingine ambayo imechezwa leo ni pamoja na Kagera Sukari ambaye amepigwa na Mbeya City katika uwanja wa Kaitaba pale Bukoba, lakini pia Stendi akiambulia kichapo cha goli 2-0, ni Stendi akimchapa Ndanda goli 2-0, na Lipuli akashinda goli 1-0 dhidi ya KMC. JKT Tanzania akautumia vyema uwanja wake wa nyumbani ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Biashara United. Hapo kesho wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kurejea kutoka kule Misri, kesho wanaingia kwenye mbungi nyingine, ni mara hii ni ligi kuu ya kandanda Tanzania wakicheza dhidi ya klabu ya soka ya Mwadui FC, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 kamili usiku pale katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Na Simba wenyewe hii leo wamefanya mazoezi katika uwanja wao wa Boko Veteran.
Wakionekana kuimarika na wakionekana pia wenye utimamu, huku pia akishuhudiwa mchezaji ambaye alikuwa na majeraha Erasto Nyoni ambaye alipata majeraha katika michuano ile ya Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Hii leo ameonekana katika viwanja vya Boko Veteran. Kwa taarifa ya daktari ni kwamba amerecover na pengine huenda siku za usoni tukamshuhudia kwenye michezo kadha wa kadha, Simba akiendelea kwenye michezo kadha wa kadha akiendelea kuitumikia klabu yake ya soka ya Simba. Haji Sunday Manara ni msemaji wa Simba na hapa anauzungumzia mchezo wao wa kesho dhidi ya vijana hao wa Mwadui.
Ifahamike kwamba kesho saa 1 jioni tutashuka katika dimba la Uwanja wa Taifa kuwakabili klabu ya Mwadui, kwa maana timu ya Mwadui kutoka kule Mwadui Shinyanga, mchezo wa ligi kuu ambao utakuwa ni kipimo na maandalizi yetu kuelekea mchezo dhidi ya Al Ahly ya Misri. Mchezo huo utakuwa ni kipimo kweli, kwa sababu nafahamu tumetoka kupoteza mchezo wa klabu bingwa Afrika na tunakuja nyumbani kutaka kuwadhihirishia Watanzania kwamba hili ilikuwa ni bahati mbaya. Kwa lazima tuwape matumaini wa Tanzania, na ukizingatia ligi sasa iko mikononi mwetu. Tayari kama mnavyosikia au mnavyoona ratiba, msimamo wa ligi kuu, ubingwa uko kwenye mikono yetu. Yaani sisi tukishinda mechi zetu na wenzetu wakishinda zao, sisi mabingwa tena. Kwa hiyo lazima tuchukulie mchezo wa ligi kuu kwa umuhimu mkubwa, na sio hivyo tu, ushindi wa mchezo wa kesho utarejesha ari na morali kwa wachezaji wetu, lakini utawapa nguvu washabiki wetu kuelekea katika big match mwaka huu dhidi ya National Al Ahly ya kule Cairo, Misri.
Anaitwa Haji Sunday Manara, ni msemaji wa klabu ya soka ya Simba akizungumzia mchezo wao wa kesho ligi kuu ya kandanda Tanzania TPL dhidi ya Mwadui ama wachimba madini wa pale Shinyanga Mwadui FC, mchezo wao wa ligi kuu ya kandanda Tanzania TPL msimu huu wa 2018-19. Ameyazungumza mengi na umeweza pia kusikiliza kwa uzuri. Hii ni BMTV na endelea kusubscribe kwa taarifa nyingine kadha wa kadha. Mimi ni Riziki Lupatu. Tuko pia kwenye social networks kwa maana ya mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Kote huko ni kupitia BMTV Tanzania. Nyuma ya kamera yuko jamaa anaitwa Innocent Augustino. Endelea kutazama BMTV, ni ya kwako.